Matokeo yetu kama kanuni inavyoturuhusu na kanuni inavyosema, tunaanza kwenye zile nafasi za chini za uwakilishi, alafu tunamaliza na zile nafasi kubwa kubwa. Sasa naomba nianze na nafasi ya wajumbe wawili wa Baraza Kuu la UWT mkoa kutoka kila wilaya. Sasa nitatangaza matokeo kwa kila wilaya kama ifuatavyo. Tunaanza na wilaya ya Songwe. Wilaya ya Songwe wagombea walikuwa watano. Betha Mandala amepata kura 56. Doris Kamogere amepata kura 62. Sabina Shitundu amepata kura 90. Victor Mwakalobo amepata kura 93. Fatuma Mkelanza amepata kura 106. Sasa kwa matokeo haya naomba nitangaze rasmi wajumbe hawa wa baraza. Aje mbele Victoria Mwakalobo na Fatuma Mkelanza. Tunaenda wilaya ya Mbozi. Wilaya ya Mbozi, Raheli Shimuda amepata kura 13. Diana Sinkamba amepata kura 20, no, Sofia Mwambenga amepata kura 22. Diana Sinkamba amepata kura 28. Sekera Mwangembe amepata kura 35. Sara Mwashiuya amepata kura 36. Gile Tulileni amepata kura 59. Helena Alfred amepata kura no, Anna Kanji amepata kura 91 na Helena Alfred amepata kura 94. Helena Alfred na Anna Kanji kuwa wajumbe wa baraza la UWT mkoa kupitia wilaya ya Mbozi. Ileje. Wilaya Ileje ilikuwa na wagombea wanane. Itika Ngabo amepata kura 16. Anita Mageranga kura 16. Nasibu Mwampamba kura 27. Monica Silimba kura 27. Queen Mkumbwa kura 33. Novis Mbuba amepata kura 45. Bumi Luinga kura 96. Betha Minga kura 139. Matokeo haya ni mtangaze Bumi Linga na Betha Minga kuwa wajumbe halali wa baraza la UWT kupitia wilaya ya Ileje. CCM oye! Wilaya ya Momba. Wilaya ya Momba wagombea walikuwa 6. Naomba nimtangaze Mary Mapunda kura 17, Maria Tembo kura 18, Tumaini Kamwela kura 36, Maria Mwangobe kura 86, Pili Njebele kura 117, Atupokile Musa Mwambende kura 124. Kwa matokeo haya namtangaza Pili Njebele na Atupokile Mwambende kuwa wajumbe halali wa baraza kutoka wilaya ya Momba. Matokeo ya UVCCM kwenda UVCCM, wagombea wetu Walikuwa watatu, wagombea ni watatu, kura zilizopigwa ni 239, idadi ya wajumbe ni 244, idadi ya kura zilizoharibika ni 1 na idadi ya kura halali ni 238. Matokeo: Modesta Elias Kayuni amepata kura 21. Happy Aaron Bukuku amepata kura 67. Angelina Joakim Shonza amepata kura 150. Naomba tutulie. Kwa matokeo haya, naomba nimtangaze Angelina Joakim Shonza kuwawakilisha wanawake wa mkoa kwenda kwenye jumuiya ya vijana wa mkoa wa Songwe. Kulikuwepo na jumuiya ya wanawake kwenda kuwakilishwa kwenye jumuiya ya wazazi wa mkoa huu. Idadi ya wajumbe walikuwa 260, idadi ya kura zilizopigwa 238, hakuna kura iliyoharibika. Kura halali ni 238. Basi naomba nitangaze matokeo. Saumu Satima Njeje kura 34. Georgina Chaula kura 74. Matida Nyenze kura 130. Naomba kwa matokeo haya nimtangaze Matida Nyenze kuwa mjumbe halali anayewakilisha wanawake kwenye jumuiya ya wazazi. CCM oye! Tunakuja nafasi ya mjumbe mmoja wa kuwakilisha wanawake wa mkoa huu kwenda kwenye mkutano mkuu wa CCM wa mkoa. Kura, idadi ya wajumbe ni 260, idadi ya kura zilizopigwa 238, hakuna kura iliyoharibika. Matokeo: Tumaini Medad Mkondia amepata kura 36. Amy Weston Siwale amepata kura 82. Tumaini Alisile Mbembela amepata kura 120. CCM oye! Kuna maelekezo mengine baada ya hapa tutapeana, lakini ngoja nitangaze hii kwanza alafu tupate mwanga mzuri. Nafasi ya mjumbe mmoja wa Baraza Kuu la UWT na mkutano mkuu wa CCM Taifa. Kura, idadi ya wajumbe 260, kura zilizopigwa 240, hakuna kura zilizoharibika. Naomba nitangaze matokeo. Anna John Mwaga amepata kura 30. Jamani, mwa mnapiga makofi. Neema Ali Nzoa kura 45. Tumaini Alisile Mbembela kura 169. CCM oye! Sasa kwa sababu kwa nafasi ya mjumbe wa baraza kuu automatic Tumaini Asilile Mbembela atakuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wa mkoa huu. Kwa hiyo sasa tutulie sasa jamani, tuwe tuna utulivu. Sasa kwa mamlaka niliyopewa na chama changu na kwa itifaki iliyoko kwenye hizi nafasi mbili ambazo Tumaini ameshinda, atabaki na nafasi ya baraza kuu. Nafasi ya mjumbe wa mkutano mkuu tunampandisha Amy Weston Siwale kuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM mkoa. Wa CCM mkoa huu ni Amy Weston Siwale.
Naomba nitangaze matokeo. Betha John Chifupa amepata kura 5.